Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nipo maeneo ya Morogoro, Mafisa Damchafu, nimemfuata Martin Michael aka Taekwondo, mpiga magoma ambaye ataenda kuzichapa kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR tarehe 26 mwezi Oktoba 2024. Inakuwaje?
Hapa sio pachewa kabisa.
Kifani.
Fresh kabisa.
Bwana, pambano kama ulivyosikia pambano la homa ya SGR, pambano kubwa na watu wanasema ni kwa mara ya kwanza kushiriki ama kuingia kwenye box kwa upande wa pro. Kuna ukweli ndani ya hilo kwanza?
Ni kweli kuingia kwenye fighting kwa upande wa pro ni kwa mara ya kwanza, lakini sio kama ndo nikate tamaa, kwa sababu mimi mwenyewe uwezo nao, nimejipanga. Niombe Mungu, alhamdulillah, kama napiga ngoma ngozi ya ng'ombe inapasuka kwa mkono wangu, nitashindwa kichwa cha binadamu kukipasua? Basi ugeni wangu sio watishi wa nani, wadau wangu na mashabiki wangu. Ugeni wangu iwe chachu kwa mashabiki wangu kwa kunipokea vizuri.
Kumbe taekwondo ni kweli unapiga magoma, nikazani AKA.
Yaani hicho ndicho cha kwanza kilichonipa umaarufu kwa hapa Morogoro na nje ya Morogoro. Nishatoka, nishatembea sehemu nyingi kwa sababu ya kupiga ngoma. Popote unapouliza taekwondo, yaani wewe unaposhuka Msamvu stendi uliza bwana taekwondo, bila namba za simu, bila nini, bila anwani ya makazi, utaletwa mpaka mimi nilipo. Yaani kwamba ndio ngoma ndio talenti ambayo imenikuza ukiacha ngumi.
Na tunaenda kwenye homa ya SGR kwa mara ya kwanza unaenda kupanda. Nafasi hii umeipokeaje na unaweza ukaizungumziaje pambano hili?
Nafasi hii nimepokea vizuri kwa sababu wapo fighters wengi ambao wapo vizuri, wamejipanga na wapo muda mrefu zaidi yangu, lakini nafasi hizi huwa zimekuwa ni hadimu kwao kuzipata. Kwangu mimi nafasi hii nimepokea vizuri, na ukizingatia ni bado mchanga katika fighting, basi niombe Mungu tu mashabiki zangu wanisapoti. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mimi nitaonyesha nilicho nacho ulingoni, kwa kuwa hawakuwahi na hawakutegemea kama na mimi nitaingia katika mambo ya ngumi kama hivi.
Tunaenda kucheza na Shaban Ndimbo ambaye anatoka pale stendi. Nakumbuka stendi shamtoa bondia mkubwa na maarufu Tanzania Mandonga. Uone kwamba sasa hivi na yeye pengine ni nafasi yake, na yeye atapitia mgongo wako na yeye apate umaarufu.
Tukisema Mandonga, Mandonga ni bahati yake, na kama yeye mwenyewe anavyosema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, basi yeye Mandonga alikuwa katika wakati sahihi kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukapambana katika maisha miaka 10 ila ukaja kupata angalau ya maisha kwa sekunde moja. Sio hata Mandonga yeye mwenyewe, mimi nimeanza kumfahamu akiwa anapigania hapa Mafisa, akiwa kama dojo yao ipo Mafisa shuleni hapo darasani na kina Francis Cheka. Ni miaka hiyo mimi nipo darasa la kwanza la pili, ila Mandonga amekuja kupata maisha miaka hii 2023 24, kwamba amepambana muda mrefu lakini maisha amekuja kuyapata miaka hii. Huyo Ndimbo sijui Ndimbo asifikirie mchezo wa ngumi kwamba utampa umaarufu au kupitia mimi taekwondo na jina langu Morogoro hii nikaja kumpa umaarufu, kwa sababu mchezo wa ngumi ni hatari, unajua, sio? Kwa hiyo yeye asifikirie alomtokea Mandonga atakuja kumtokea yeye. Mandonga yule, yani tufanye kama chizi kapita bekari ameokota mkate mzima, ni bahati yake. Kwa hiyo Ndimbo asitegemee naye atapita bekari ataokota mkate mzima.
Umenichekesha sana. Chizi kapita bekari kakota mkate mzima. Sasa atapigwa kipigo cha aina gani Ndimbo, na atapigwa kwenye raundi ya ngapi?
Kusema kwenye raundi ya ngapi nitampiga nitakuwa naongopa, kwa sababu ile ni fighting na yeye pia amejipanga, ila kwamba mimi najua nitamuangusha, ila siwezi kutabiri raundi. Mimi sio pweza, naona bwana, siwezi kutabiri raundi, ila kumpiga nitampiga. Akubali makosa, talaka ichanwe. Kumpiga nitampiga. Kama naweza kupiga ngoma ngozi ya ng'ombe kwa mkono wangu naipasua, basi sishindwi kupiga kichwa chake nikikipasua. Namuahidi, naahidi familia yake, kama ana mtoto, ana mke, ana baba, ana mama, kama ana baba ana mama, kwenye msiba wake mimi nitachangia 100,000 kama lambilambi yangu kwenye msiba wake, kwa sababu mimi ndo nitakuwa sababu ya kifo chake mtoto wao.
Atachangia 100,000 kwenye msiba wa Shaban Ndimbo kwenye pambano hilo. Bila shaka umeingia kwenye boxing, kuna watu ambao wanakuvutia ama mabondia wakubwa ambao wanakuvutia. Tungependa kuwafahamu ni mabondia gani na kipi ambacho unawaambia pengine labda kwa ushauri ama wakusaidie ili mradi ufike kama walikofika wao.
Mimi kama mimi bwana, kwenye fighting hizi za boxing, kwanza kabisa kwa nje ya nchi Nilikuwa napenda sana kwa miaka ya karibuni ambao mimi nimeanza kushabikia shabikia, siwezi kuzungumzia watu ambao sijawaona, nimesikiliza rekodi zao. Kwa hivi karibuni mimi namkubali sana Mayweather. Kwa sasa namkubali, yani mimi ni timu Anthony Joshua, namkubali sana ule mwamba. Kwa hapa Morogoro mimi nimeanza kufuatilia mapambano haya kuanzia enzi za Francis Cheka. Pambano la kwanza mimi kwenda ulingoni ilikuwa Francis Cheka na bwana Rashidi Matumla, ilikuwa Jamhuri. Ile pambano mimi ndo kwa mara ya kwanza naanza kufuatilia mambo ya ngumi. Kwa Morogoro pia kwa sasa hivi mimi ni team Twaha Kiduku, Kiduku mbabe wa ngumi, ngumi jiwe ngumi mawe. Kwa Dar es Salaam kiukweli mimi navutiwa sana na Tony Rashid, Ibrahim Classic, navutiwa sana na nani huyu mwanajeshi huyu Suleiman Kidunda, kiukweli navutiwa sana na fighting zao hivyo yani.
Kidunda. Naam, kwa kumalizia unawaambia nini wana Mafisa, unawaambia nini watoto wa Morogoro, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kuelekea kwenye pambano la homa ya SGR tarehe hiyo 26?
Mimi sina cha kuwaambia zaidi ya kuwaambia tu wajiandae kuja kwenye msiba wa Ndimbo. Sijui Ndimbo, sijui Mbwindo, wajiandae kuja kwenye msiba wa Ndimbo kwa sababu mimi naenda kuua. Siendi kuchekesha, sionyeshi mimeno yangu 32, siendi kuchekesha, naenda kuua. Wajiandae Watanzania, wana Morogoro, mjiandae kuja kwenye msiba wa Ndimbo, tutaenda kumuaga uwanja wa Jamhuri.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Martin Michael aka Taekwondo mpiga magoma kutokea hapa Mafisa Morogoro, damu chafu, akiwatahadharisha tu ama akiwataka Watanzania waje kwa wingi, waje kumwaga Shaban Ndimbo katika viwanja vya Jamhuri kwenye pambano hilo la homa ya SGR tarehe 26 ya mwezi Oktoba 2024. Mimi naitwa Amadi Kombo, nyuma kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion.